Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kwa Mjenzi wa Nyumba ili tuweze kuendelea kuhabarishana na kupeana elimu mbalimbali zinazohusiana na ujenzi wa nyumba. Sasa basi, hapa nataka kujibu swali moja ambalo kuna mdau wangu mmoja hapa anajitambulisha. Okay, silioni jina lake hapa, naona jina ameweka tu namba namba, lakini ameniuliza kwenye Telegram. Anauliza hivi: unashauri nini kifanyike ili kumaliza migogoro ya ardhi, kuvunjiwa nyumba na kadhalika? Hili tunajua kama kesi hizi kwa hapa Tanzania sasa hizi zimekuwa nyingi sana, na nadhani ambao wanafuatilia vyombo vya habari na kwenye mitandao mbalimbali wanaona sana huyu mpaka magorofa ya watu yanavunjwa huko. Kwa nini huyu waziri wetu tulionaye sasa hizi wa ardhi, Jerry Silaa, yupo moto kweli kweli, hataki masiala. Hakuna una hela huna hela, ni kuvunjwa tu ukileta ujinga. Sasa huyu anauliza hivyo, nashauri nini? Sasa sijui ananimaanisha nashauri mimi au kwa mujibu wa sheria. Okay, basi ngoja nijibu, nitoe ushauri kama anavyo niuliza. Swali linasema hivi: unashauri nini kifanyike ili kumaliza mgogoro wa ardhi, kuvunjiwa nyumba na kadhalika? Sasa kwanza kabisa niweze kusema ilikuwa ni jambo zuri elimu ya umiliki wa ardhi kabla ya kununua tu ardhi tu, ufuatiliaji wa umiliki halali, mipango miji. Yaani lazima tufanyie ufuatiliaji halali wa miliki, mipango miji na kadhalika. Hakuna njia ya mkato. Tukumbuke tu hata wauni wanazeeka pia. Kuna watu saizi tunaona tu vijana vijana tunawaita wahuni, lakini ukumbuke wale watu tunaowaita huni ipo siku watazeeka, watakuwa mababu, watakuwa mabibi. Kwa hiyo tabia haizeeki. Utakuta muda mwingine, niweke mfano halisi upo, utakuta mbabu mzima kabisa, ni mbabu kazeeka kweli, anakwambia wala usiwe na wasiwasi, ni kwangu. Hapo anapokuonyesha kiwanja ni kwangu kihalali. Tusiwaangalie sura wauzaji, watu sio wazuri kikweli. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Wewe usihangaike, wewe usihangaike, nunua eneo lililopimwa na manispaa ambalo mwisho wa siku unapata hati miliki. Hapo ndipo pa kujenga na si vinginevyo. Hilo ni wazo langu la kwanza, hasa kwa maeneo ya mijini humu. Sehemu nyingine, labda niongeze ushauri mwingine. Mimi nashauri elimu ya mambo ya ardhi ingetolewa kuanzia ngazi ya chini hadi juu mashuleni na vyuoni. Pili, kila serikali ya mtaa na iwe na viongozi walio serious kuiwakilisha serikali. Achana na hawa wenye viti ambao wanachungwa ela wenye viti hawa, acha kabisa. Atuachane na hawa wenye viti ambao wanachaguliwa kienyeji au wanachaguliwa kienyeji. Kiongozi wa serikali ya mtaa apatikane kwa interview na wawe na job description, wawe na mishahara ya maana, kusihusishwe na nafasi hizo na siasa, sababu migogoro mingi inahusishwa, sababu hiyo migogoro mingi inahusisha prof za hao wenye viti. Wenye viti wanasababisha sana hili swala la wenye viti hili naongea hivi na ushahidi nalo. Kipindi kabla sijawa na elimu kama hizi niliwahi nikuta miaka fulani wakati naishi Mbeya huko maeneo ya Mwasanga, nilinunua eneo la Afrika niletea shida, ambapo taratibu zote nilifuata za serikali ya mtaa husika, lakini mwisho wa siku acha kabisa, ngoja niendelee. Migogoro mingi inahusisha na hawa wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji. Yaani ofisi ya serikali ya mtaa iwe na watumishi wa levo zote kuanzia afisa ardhi na kadhalika. Shida kubwa ni pale ambapo mambo yote ya mauziano ya ardhi yanaposimamiwa na wao, ila migogoro ikitokea hawaguswi. Yaani ndio balaa hilo. Mtaandikishana kwa mwenyekiti, si kwa balozi, kwa nani, lakini inapotokea ile migogoro ya ardhi wao hawaguswi kabisa, na ndio maana inakuwa ni raha wao kuendelea kufikisha vitu kama hivyo ambavyo havihusiki. Wala hawawajibishwi, hawaguswi, hawawajibishwi na sheria. Wanaingiza watu kwenye umaskini mkubwa sana. Mtu umenunua, umejenga, kila kitu kimeenda safi, mwisho wa siku anajitokeza mtu anakuambia ile si leko, anaenda kweli anakuta eneo alilonunua aliyokuuzia sio kwake. Kwa mtu umepambana na kupambana kwa muda mrefu, mwisho wa siku unarudi kwenye maskini. Ulikuwa umeshahamia kwako, mwisho wa siku inatia huruma, unaanza tena kwenye kupanga. Ulikuwa na familia, upo huru, umesharudi tena kwenye maskini mkubwa kabisa. Ufuatiliaji uanzie chini, yani serikali ya mitaa vijijini. Hii serikali za mitaa vijiji na kadhalika, haiwezekani mtu ananunua kiwanja anaweka kabisa tofali, mtu anamuona, anaita mafundi, ujenzi unaanza, watu wanajenga, Analeta mpaka umeme, eh? Hebu niulize kabisa, leta, anaingiza maji, anaingiza umeme, anafanya finishing, anahamia, halafu vyote vimekamilika, anakuja anavunjiwa. Nini kicha? Baada ya miaka sasa, hapo utakuta imepita miaka kadhaa, maana ile sio la muda mfupi, miaka kadhaa, eh? Anavunjiwa. Kuna mjumbe hapo hapo, kuna mjumbe wa nyumba kumi pale pale kijijini au mtaani. Sio hivyo tu, kuna mwenyekiti, kuna mtendaji. Sasa ukipiga mahesabu hao wote and a lot of nation kwa, mambo yao ya kujicomment under the local government. Kibaya zaidi, watu wanajenga hadi kwenye viwanja au maeneo ya serikali. Kifupi, hakuna integration kati ya local government na wizara ya ardhi. Apatikane kiongozi mwenye, yani hii hapa bwana, ni jambo vizuri sana, ni jambo vizuri sana lakini basi hakuna namna, kwa sababu ndio mimi nitaongea mengi hapa, mtazamo yangu najua itaweza kupunguza kwa kiasi fulani, lakini bado wale viongozi tunaoongoza. Nimeongea kifupi kwamba nishawahi nunuaga eneo sehemu moja huko miaka wakati naishi huko Mbeya, nilinunua kule Mwasanga, kukawa kuna migogoro, ikatokea migogoro, haikuwa na namna. Sasa ndipo tokea ile tatizo mapema kabla sijajua, nikawa liwao na liwe uza na mimi watamalizana wenyewe, unajiondokea. Kwa hiyo tayari nimenunua kiwanja, nikachimba kisima, nimeanza na kujenga, nimefika hatua fulani na kuja nasimamishwa. Hapo wakati huo ni miaka hiyo miwili. Kwa kuwa nilikuwa sina pesa, ningekuwa nina pesa na maana ningekuja kubomolewa. Kwa sababu nilikuwa sina pesa, nilivyoweza kununua nikajipanga mwaka mzima, nikaamka mwingine nikaanza ujenzi, ndipo nakuja kusimamisha. Na maana ningekuwa na pesa wakati ule na nanunua. Hayo yote hayo hakutajwa balozi, hakutajwa sijui mjumbe, hakutajwa mwenyekiti, hakuhusishwa kiongozi yote ya serikali. Hakuna, wale wote hawakuwepo. Lakini of course nishalimaliza, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kifupi ni hivyo tu, labda nitatafuta wanasheria au nitaenda kufuatia swala hili kisheria kiundani zaidi, ili niweze kulileta hapa tuweze kujua kwa urefu, kina na mapana kuwa tulifanyaje hili swala ili liweze kukaa sawa, wote tuweze kuendelea kwa pamoja. Okay, kwa elimu nyingine zaidi na zaidi ya hii, usisahau ku like, ku subscribe, ku comment kwenye video hii ya mjenzi wa nyumba ili uendelee kupata elimu mbalimbali. Pia ninakuomba sana, sambaza mara nyingi uwezavyo. Kusambaza ni Kiswahili bwana. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunaita kushare. Share mara nyingi uwezavyo ili na watu wengine waweze kujifunza zaidi na zaidi. Ukitaka kuwasiliana na mimi usisahau namba zangu ndio hizo unazoziona hapa. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika elimu nyingine zaidi na zaidi. Nikutakie majukumu mema. Shukran.